Ubavuni, lakini lengo la Yesu ni wewe mwanadamu okolewe, ni wewe mwasherati okolewe, ni wewe mchawi okolewe, ni wewe mlevi okolewe, ni wewe mpenda dhambi mwamini Yesu. Usiache dhambi, maana Jesus is coming now. Yesu anarudi, na ikiwa akirudi akikukuta uko tayari, utabaki duniani. Ndipo nimeimba ule wimbo, ipo siku, ipo siku ya kulia na kusaga meno, maana Biblia inasema hapo watu watalia na kusaga meno, maana Yesu akirudi hakutakuwa na muda wa kutubu tena.
Hakutakuwepo.
Sasa kuna watu wanasubiri eti wafe waombewe sala waende mbinguni. Yesu sio baba yako, sio babu yako. Yesu ni mkubwa kuliko sala zako. Haleluya.
Amen.
Amen. Kwanza nimesema leo nawasalimia. Haleluya. Nawasalimia kabisa. Sasa nataka niwasalimie. Iko hivi, Yesu anawapenda.
Ndio.
Amen.
Amen.
Wewe unayesikia sauti hii, Yesu anakupenda.
Yes. Amen.
Sisi tulikuwa ni wenye dhambi.
Yes.
Nimekwambia nimefanya uganga wa kienyeji, nimeagua na sio kuagua tu, nimeshika dawa mbaya, nimewekwa na uwezo mbaya sana katika roho, lakini Yesu aliniokoa akasema, Damiani mwanangu, nilikufa pale msalabani.
Sana. Sana. Sio tu. Zote. Yes. Amen. Yes. Yes.
Mungu alikupenda, alipokupenda akanitoa mimi, nikakubali kufa Kalvari.
Yes. Yes. Yes.
Nikiwa ninahubiri hivi, ninamwangalia Yesu yuko pale, anaangalia jinsi ambavyo neno hili linatimia kwa watu wa Nyantorotoro.
Yes. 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 Yes.
Neno hili linatimia ya kwamba piga kelele wala usiache.
Yes.
Ninapiga kelele kwa ajili ya Yesu, maana mimi ni mbwa tu, ninabweka kwa habari ya Yesu, ninakuhubiria kwambia Yesu anarudi, Yesu anarudi, Yesu anarudi. Aliyekufa Kalvari, aliyekubali kuteswa, anakuja, na ikiwa atarudi, nisikilize nikwambie, atawachukua watakatifu. Angalia mbinguni, Yesu anatazama ni nani yuko tayari kumwamini leo. Ni wachawi wangapi wako tayari kuacha uchawi?
Mm.
Tumeenda Shinyanga juzi, kahubiri mkutano wa siku 7 na semina. Mchawi mmoja akasema niko tayari kutubu. Ukiingia YouTube ukaandika mchungaji Elia, utamkuta mchawi na mwongoza sala toba. Ninachoma uchawi. Wachawi wanaokoka, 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 wanaokoka.
Ndio kabisa. Na waganga na wazinzi na walevi wote.
Maana Yesu yeye anasamehe hata kama ni mzinzi.
Yes. Mm.
Nisikilize vizuri nikwambie, Yesu anasamehe, anasamehe walevi, Yesu anasamehe wazinzi, Yesu anasamehe waongo. Nisikilize nikwambie, kama sio hivyo mimi nisingesamehewa, lakini kwa huruma na upendo wa Mungu aliyeuonyesha akanisamehe dhambi mimi, ana uwezo wa kukusamehe dhambi na wewe. Huyu Yesu aliyeniokoa mimi ana uwezo wa kukuokoa na wewe. Huyu Yesu aliyeniponya mimi ana uwezo wa kukuponya wewe. Nisikilize nikwambie, katika makomando ya kuponya magonjwa, wa kwanza ni Mungu Baba akishirikiana utatu wake mtakatifu kupitia jina la Yesu. Yeye ni komando. Nisikilize, nikiwa nimelala chini miaka 2 na miezi 7, siwezi kuinuka chini. Yesu akanitokea akaniokoa na kuniponya. Ndiyo maana leo nina ujasiri wa kusema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Ikiwa utakuwa tayari, ataiondoa dhambi yako, atakusamehe makosa yako, wala dhambi yako hataikumbuka tena. Ikiwa utakuwa tayari, atakuondolea magonjwa yako yote. Hebu mwekee Yesu makofi na vigelegele. Si Yesu tunaye.
Naye.
Haleluya, haleluya.
Yes.
Msihangaikie umeme, waacheni hata urudi kesho kutwa. Tunahubiri hata bila umeme, maana Yesu hakufunga mitambo kama hii.
Kama Yesu angelifunga mitambo hii, mimi nisingehubiri leo, maana bosi wangu alifunga mitambo, lakini yeye hakufunga mitambo, alizungumza vivi hivi ninavyozungumza. Na mimi ngoja nikwambie, wewe unayesikia, kama utaing'ang'ania dhambi ukakataa kuacha dhambi utaangamia. Lakini ukimwamini Yesu, yeye ni mwingi wa rehema, atakurehemu. Akisha kurehemu utakombolewa. Ukikombolewa utafanyika kuwa mwana wa pendo lake. Haleluya! Unajua, kwa wakati mwingine tukizungumza habari za Yesu watu wanaona ni kawaida. Sio kawaida. Jiulize, kwa nini manabii wa uongo leo wapo? Mnaenda kupagirwa machumvi, mnaenda kupagirwa maji, mnaenda kupagirwa masabuni mpaka yani maji ya 1000 unanunua 10,000. Yani watu ujinga umekaa akilini kuliko imani ya kumwamini Yesu. Nisikilize, chumvi, kama chumvi ingeliweza kuokoa, ningelienda kununua chumvi ya milioni nikamwaga hapa ili watu wote waokolewe. Maana hata hapo kwenye hilo duka ipo, nenda ukachukua kama itakuokoa. Kama mbuzi ingeliweza kuokoa, kama damu ya mbuzi ingeliweza kuokoa, sasa ichukue hiyo hapo uchinje, uone kama wachawi watakuacha. Unakaliwa na wachawi kwa sababu una Yesu. Watoto wako ni makahaba kwa sababu una Yesu. Lakini ukimwamini Yesu anaweka msingi ulio imara. Haleluya! Nisikilize, kama kuku zingeliweza kuokoa watu, leo watu wote wangefika mbinguni. Unaona hizo nyeupe hizo zinanunuliwa kwa gharama kubwa sana, na gangoko yapi mnapeleka na uone ujinga ulivyokuwa kwa watu. Kanisa likifunguliwa hapa, wanasema wachungaji wanaongezeka, wanataka sadaka. Ila mganga wa kienyeji akija hapa anapiga makofi. Wewe mfumo humu kuna akili humu. Bashiko mtaalamu. Mtaalamu mwenda shetani. Unamuita mtaalamu. Mteje shetani mtaalamu. Sikiliza nikwambie, atakunyoosha. Leo nisikilize. Baba mmoja, nisikilize mfano huu. Huu mfano uelewe vizuri. Yule baba, haleluya, alioa mwanamke. Alipooa mke wake, wakakaa muda mrefu bila kupata mtoto. Walivyokaa muda mrefu bila kupata mtoto, nisikilize, wakapiga hesabu nyingi sana. Wanakula, wanakula, wanashiba, wanakunywa, wanarizika, lakini habari ya mtoto marufuku. Wakasema sasa cha msingi ni kimoja, ni kwenda kuchukua kuku, twende kwa waganga wa kienyeji. Wakabeba kuku, wakaenda kwa mganga wa kienyeji wa kwanza, akawaambia hapa shida yenu imeisha. Akachinja kuku, akatengeneza dawa, lakini hawakupata mtoto. Wakaenda kwa mganga mwingine, na yenyewe akafanya vivyo hivyo. Lakini siku moja yule mama akapata mtoto. Alivyopata mtoto akamtukuza sana yule mganga wa kienyeji, akasema huyu ndiyo daktari anayeweza kutibu haja ya moyo wangu. Mwezi wa kwanza ukapita kama ilivyo desturi, ikatimia miezi 9. Ilivyotimia miezi 9, mama watu akaingia reba. Alivyoingia reba kwa uchungu mkali, akazaa mtoto. Alivyomzaa mtoto akawa ni mtoto wa kike. Yule mtoto akakua, alivyokuwa akaolewa. Alivyoolewa, nisikilize, hakuwahi kuishi na ndoa. Ni kwa sababu gani? Sikiliza nikwambie, yule mtoto alikuwa akienda kisimani, anakutana mwanaume kule, yeye mwili wake ni tasafu tu. Akienda ni msaada, akirudi huku ni tasafu, ni msaada, akirudi huku ni tasafu, ni msaada. Kwa nini? Amepatikana kwa damu ya kuku, na kuku hajawahi kuwa na mume mmoja. Kazi ya kuku kila jogoo ni wa kwake, kazi ya kuku kila jike ni wa kwake. Kwa hiyo anayeweza kukupa mtoto aliye salama ni Yesu Kristo peke yake. Haijalishi na mateso namna gani, mwamini Yesu aliye hai, yeye atayakomesha, atakupa usalama wa uzao wako. Anasema katika kitabu cha Isaya ile sura ya 45 ile mstari ya 22, anasema niangalieni mimi mukaokolewe, maana miungu ya baba zenu haiwezi kuwaokoa, miungu ya waganga wa eneo hili haiwezi kuwaokoa, miungu ya wachawi wa eneo hili haiwezi kuwaokoa. Niangalie neno la Isaya 45:22, mwangalieni Bwana ili mkaokolewe na taabu zenu. Haleluya,
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Haiwezi kuwaokoa. Haiwezi kuwaokoa. Unaenda kwa mganga wa kienyeji anaishi kwenye duka. Wewe unataka gari. Haleluya. Unaenda kwa mganga wa kienyeji anaishi kwenye kijumba cha hapa. Wewe unataka utajiri. Ana watoto nao anawarithisha upumbavu, uganga. Halafu wewe unaenda kutaka elimu. Utakachopewa ni nini? Mwamini Yesu aliye hai.
Amina.
Mwamini Yesu aliye hai jioni ya leo. Mwamini Yesu aliye hai jioni ya leo. Mwamini Yesu aliye hai jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niwaombe ninyi wamama mlioko kusogeleane hapa tuombe. Sogeleane tuombe. Ukitaka unasogea, ukitaka unaondoka. Mimi ni mwinjilisti, nahubiri majani yanaokoka. Yakikubali, maana injili ya kwanza mimi nilianza kuhubiri miti. Kwa hiyo ni kama nilianza kuhubiri miti, nikiona hapa wote mkiondoka, mimi nahubiri majani. Niombe akina mama mlioko kule. Akina mama mlioko kule, naombeni msogee huku. Akina mama njoni tuombe. Akina mama pale njoni tuombe. Njoni tuombe. Yesu yuko hapa. Anawahurumia wote. Wala hatujaja kuhubiri dini. Ningelihubiri tie jina okoa hapo.